The region of East Africa.
Soko la mifugo limeanza kunawiri na haswa katika kaunti za Kajiado na Taita Taveta baada ya kipindi kirefu cha ukame ambapo maelfu ya mifugo walifariki kwa kukosa lishe na hata maji. Aidha, tayari kaunti ya Taita Taveta imepata soko la kimataifa la mifugo huku ng'ombe zaidi ya 1,000 wakisafirishwa tayari. Mwandishi wetu Hezron Kimari alizuru soko la Bisil Kajiado na Sultan Hamud pia upande wa Kajiado na kuandaa taarifa hii.
Kaunti ya Taita Taveta ina ranchi zaidi ya 30 na zaidi ya ekari milioni 1 zinazotumika kwa malisho, hifadhi ya wanyama pori na uchimbaji wa madini. Ranchi hizi zina uwezo wa kuweka mifugo zaidi ya 300,000 kwa mwaka kabla ya kuuzwa kwa soko za nje. Aidha, tayari wafugaji wa Taita Taveta wameuza ng'ombe zaidi ya 1,000 kwa taifa la Oman.
Nimeweza kuuza ng'ombe 250 pia kule Mackinnon. Na ninafurahi sana kwamba tukiwa tunapata soko, basi pia soko yetu pia inapanda juu. La muhimu ni kwamba pia hapa tulipo hatuna soko, tungeomba pia tupate soko kubwa katika hii maeneo ili wafugaji wote katika hii area tuwe wanaleta soko yao, mfugo yao katika soko ya karibu.
We are here to assure that all of the animals are healthy and they are meeting our standard, as we have a quarantine system that follows up the WOH organization standardization system. So for this is the first shipment to be exported, and we are looking forward to export the second shipment maybe after 20 days.
The ultimate goal of us having the operational here in Taita Taveta, we want to make Taita Taveta to be the gateway of linking the market in the Middle East and here in Kenya.
Kutoka Voi nilisafiri hadi soko la mifugo la Sultan Hamud na Bisil, kaunti ya Kajiado. Hapa shughuli za kuuza na kununua mifugo zinaendelea. Masoko haya yamechangia pakubwa katika uimarishaji wa uchumi wa kaunti ya Kajiado.
Hii soko ni soko ya Sultan ya Alhamisi. Hii ni kionjo, manake tunafanyanga hii ya leo, lakini baada ya masaa kama manne matatu ndio sisukume hizi wanyama unasiona hapa asiende soko ya Mali.
Community yetu inalipisha pesa ya basari hapa katika mlango hii ya soko, ndio watoto wetu wapate basari kupitia ng'ombe hizi yenye zinaingia soko letu. Kwa hivyo saa zingine kuna wengine hata hawafanyi kazi ya biashara, lakini wakiingia huku wanalipisha kila ng'ombe 100. Watoto wetu wafaidike pia kwa upande wa masomo, basari ya watoto. Alafu saa zile ng'ombe zinaondoka, serikali inalipisha 100 ya sesi ya serikali.
Aidha, ukosefu wa malisho, maji, mbegu za mifugo na chanjo za kutosha ndiyo changamoto kubwa kwa wafugaji katika kaunti hizi.
Licha ya kwamba hii meli ambayo sasa inaondoka, nyasi ambayo inaichukua imetolewa mpaka kutoka Nakuru, lakini kama tungekuwa na mikakati kwamba tungepata wale wenyeji ama mainvestors ambao wanaweza pata ardhi kuipanda hiyo nyasi, hiyo foda na kuiuzia hao ambao wenzetu ambao wanakuja.
Sisi kama community, wakati kuna kiangazi ambayo ilikuwa imetatiza sana, kakuwa tumepata hiyo fikira sasa ya kuinsure animals, kwa sababu tukiona zile mfugo tuko nayo kiangazi inakuja inakufa na zinaenda hivyo, lakini tuko na mpango mzuri ambao tunataka kuinsure mfugo zetu.
Tumeanza kujikatia nyasi zetu tujiwekee ng'ombe zetu, maana wakati ya kiangazi ikifika sasa tuko tayari kwa ajili ya hiyo kiangazi, kwa sababu wengine wameshakata nyasi ya kuwekea ng'ombe zao na tumepiga fence kwa wingi sana ili ng'ombe zetu isiathiriwe na hiyo kiangazi tena.
Sisi kama wafugaji tunataka serikali watupatie madawa kama ya ng'ombe, ng'ombe zipate kutibiwa ndio wasilete tena ugonjwa kutoka mbalimbali.
Tayari wawekezaji kutoka taifa la Oman wameonyesha nia ya kununua zaidi ya mifugo milioni 1.5 na vile vile kujenga kituo cha kitaifa cha kusafirisha mifugo huko Voi.
Leo tunafurahi sana, tumepata wanunuzi na wametoka mbali na pia wametuahidi ya kwamba tutaendelea hiyo biashara, lakini pia wanatuambia we have to maintain that level mpaka pia tuweke hiyo mifugo kwa hiyo kiwango, ndio pia watakuwa na hiyo ile moyo ya kuja kila wakati.
Na kile tumekubaliana na hao wawekezaji ni kwamba wanataka waje rasmi, tuje tuketi na mstahiki gavana ndani ya wiki 2-3 zijazo, tuweze kukubaliana watusaidie kuwekeza ili mifugo mingi tuwe tuna uwezo wa kuhold mifugo mingi kutoka hata maeneo mbalimbali ya kaunti hii, zije zinakusanywa hapa, zinafanywa fattening.
This is our first shipment and hopefully will not be the last. We are planning to export around 200,000 Heads of cattle per annum, 1.2 million heads of sheep and goat.
Kwa sasa sekta ya ufugaji inachangia asilimia 12 katika ukuaji wa uchumi wa taifa na asilimia 42 katika sekta ya kilimo nchini. Vilevile inachangia lishe bora na utoshelevu wa chakula. Hezron Kimari, KTN News.
Wauguzi wa Kenya wamepongezwa kufuatia kujitolea kwao kuendelea kuwahudumia.